Nani ana guess chapter ngapi? Chapter 5 verses 20. Luke chapter 5 verses 20. Tuseme hivyo watoto wote. Luke chapter 5 verses 20. Inasema, naye alipoona imani yao aliwaambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." E rafiki, umefanya nini? Umesamehewa dhambi zako. Hebu turudie hapo. E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Natoa kisa cha kijana anaitwa Patrick. Anaitwa nini? Lakini Patrick watoto tunamwitaje? Tunamwitaje? Pato. Sema Pato. Pato alikuwa anakujaga kanisa venye tunakuja, venye wewe na mimi tumekuja. Siku moja, siku ngapi? Akawa amechokozana na mtoto mwingine kanisani. Wakachokozana na nani? Walipoulizwa, kumbe yeye ndiye alikuwa mchokozi. Ukichokozana baba yako au mama yako atakufanyia nini? Atakufanyia nini? Haya, Patrick ama Pato akachapwa. Alipochapwa akawa analia huko nje. Unaona kanisa yetu iko karibu na barabara. Iko karibu na nini? Barabara. Akachapwa, akakimbia, akatoroka, akaenda pale barabarani. Baba yake na mama yake wakarudi kanisani wakasema si atakuja. Hakurudi. Akapatana na watoto wengine wakorofi huko, akaambia, "Kwa nini unakimbia?" "Nilitaka kuchapwa." "Ah, wachana nao wanachapwa. Kuja nikakuonyesha mahali." Wakaenda mpaka karibu huko chini, wakaenda wakavuta gamu, akaenda akalala huko. Baba yake na mama yake walipofika nyumbani hayuko na hakurudi. Wakamtafuta. Wakamtafuta siku ya kwanza, siku ya pili, wakakosa. Unajua walienda kumtafuta wapi? Wakaenda kusema kwa police station, mtoto amefanya nini? Amepotea. Alipoenda kusema hivyo, polisi wakatafuta, wakawa nakosa. Baba yake akafikiria, kama mtoto bado anafikiria nitamchapa. Akaenda akatafuta waandishi wa habari, akaandika kwa gazeti, maana alijua huenda mahali yako hawezi ona TV, maana labda kuku vichorochoro. Wacha niandike kwa gazeti, hata akipita hivi aona gazeti zimeandikwa hivi, akiona juu ataona ni nini imeandikwa jina yake. Akaandika kwa gazeti hapo mbele, kwa gazeti juu, akaandika, "Pato umesamehewa." Pato umefanya nini? Kutana na baba yako hapo karibu na posta kesho saa 7 kamili. Umefanya nini? Akutane na nani?
Baba yake.
Saa ngapi?
Saa 3.
Karibu wapi? Posta. Ikawekwa kwa gazeti zote. Mnajua gazeti gani? Inaitwaje? Newspaper inaitwaje? Nation na ingine, Standard na ingine, Taifa Leo na ingine, The Star na ingine, The People Daily. Hizo zote akaweka, ikaandikwa hapo juu, "Pato umesamehewa, kutana na baba saa ngapi? Kesho saa 7 karibu na posta."
Posta.
Hiyo town. Kumbe kulikuwa na vijana wengi sana wanaitwa nani?
Pato.
Kila kijana alikuwa anaitwa Pato. Ilipofika saa 6:30 tayari wote walikuwa wamesimama karibu na nini? Kila mmoja akingoja baba yake akuja amfanye nini? Maana hakuandika ni Pato yupi. Pato wengi sana wakakusanyika, kila mmoja achukuliwe na baba yake. Hata huyo Patrick Pato akakuja, yeye akakutana na baba yake. Wakafanya nini? Wakaondoka. Yesu naye, Mungu akiwa mbinguni akaona wanadamu tumepotea, tumefanya nini? Akasema sina kazi.
Inasema, naye alipoona imani yao akamwambia, "E rafiki." Ni wangapi marafiki wa Yesu hapa? Mikono juu, hata watu wasema marafiki wa Yesu nione. E rafiki, hebu angalia mtu mwenye ako karibu, urudie maneno haya, sema e rafiki.